Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video yetu, basi naomba bonyeze hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Kwa majina naitwa Latifa Isa, najishughulisha na swala zima la fashion and design. So mpendwa wangu, karibuni sana tuweze kuangalia mishono mbalimbali ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kama wewe ni designer, wewe ni models, unapenda kujua kutambua mishono ya aina mbalimbali, basi hii ndio sehemu yako husika ya kuweza kujionea mishono hiyo ambayo nimeweza kuiandaa, lakini pia kuweza kujifunza aina mbalimbali za mishono mizuri kabisa ambayo naiweka hapa, jinsi ya kuweza kupangilia rangi za nguo, lakini pia kuweza kupangilia mishono ya aina mbalimbali tutaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Hivyo mpendwa wangu, karibuni sana tuweze kuangalia mishono yetu mizuri sana ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na leo mpendwa wangu, tupo nyumbani. Yaani mpendwa wangu, kama video hii itakukosa, utakuwa umekosa mambo mazuri sana. So unajua kwamba mtu hatakiwi kuacha asili ya kwao. Basi mpendwa wangu, leo tuko Kiafrika zaidi, kama tunavyoanza kuona hapo mavazi mazuri ya Kiafrika. Kwa hiyo mpendwa wangu, leo tutakuwa na vazi zima la Kiafrika, yani tutaweza kuzungumzia sana kuhusiana na Afrika. Tukizungumzia Afrika tunazungumzia kanga pamoja na vitenge. Kwa hiyo kutakuwa na aina mbalimbali za mishono ya kanga pamoja na vitenge. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiondoke, baki hapo hapo kuangalia aina mbalimbali za mishono ya Kiafrika ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Lakini pia kuna mixing na mishono ya wedding ambayo nimeweza kuiandaa, lakini pia katika mishono ya wedding bado hatujaondoka Kiafrika, kwa sababu katika mishono hiyo ya wedding pia kutakuwa na vazi zima la kitenge. Kwa hiyo mpendwa wangu, usiondoke, baki hapo hapo, tuangalie video yetu mwanzo hadi mwisho, tu discuss kwa pamoja, tuangalie jinsi mishono hii ilivyoweza kudesigniwa kwa hali ya kipekee sana. Kama unataka kujifunza jinsi gani ya kuweza kustyle, lakini pia kujua mitindo ya aina mbalimbali, basi mpendwa wangu, hapa ndiyo nyumbani kwako. Yani hapa TZ Fashion ndipo sehemu husika, suluhisho liko hapa. Haya mpendwa wangu, bila kupoteza muda, twende tukaangalie mavazi ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Kama kawaida yetu, tunakuwa tuna discuss mavazi ya aina mbalimbali kwa pamoja, lakini pia tunatoa comment na like na tunashare video yetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Hiyo ndiyo kauli mbiu yetu ya kwamba mishono tuliitafuta tukaipata na tukaileta hapa TZ Fashion. Mpendwa wangu, hiyo ndo kauli yetu mbiu, lakini pia unaweza ukaweka comment yako hapo kuandika maneno hayo ya tuliisaka tukaipata na tukaileta hapa TZ Fashion. Basi ukiandika neno hilo moja kwa moja, najua kabisa wewe ni mwanafamilia wa TZ Fashion na tuko pamoja. Lakini pia sita na nitakuwa mtovu wa shukurani kama sitaweza kutoa shukrani zangu kwenu. Asanteni sana kwa kunisupport, asanteni sana kwa kulike na kucomment na kushare video zangu. Asanteni sana, Mungu awabariki na endeleeni kushare pamoja na kulike na kucomment video zetu ambazo tunaziweka hapa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba utakapokuwa umelike, basi inamaanisha kwamba mishono niliyoiweka umeifurahia zaidi. Kwa hiyo mpendwa wangu, twende tukaangalie mishono yetu ambayo nimeweza kukuwekea, na kama niliwaambieni jamani hapo awali kwamba leo tupo Afrika, leo tupo nyumbani. Kwa hiyo katika mishono hii tutaweza kujionea vazi zima la kitenge linavyoweza kumpendeza mwanamke. Kwa wale ambao hawapendi mavazi ya kitenge, jamani, mnakosa mambo mengi sana. Kitenge kina nafasi kubwa sana kwa mwanamke. Ukivaa kitenge unaonekana nadhifu sana, vile tu utakavyokuwa una styling mwili wako, una styling vile ambavyo utakavyokuwa una styling mshono wako. Kwa hiyo vazi zima la kitenge ni vazi la Kiafrika, na vazi hili linavaliwa muda wowote ule. Unaweza kulivaa vazi hili la kitenge ukiwa ofisini, ukiwa katika mkutano wowote, lakini pia katika wedding unaweza ukavaa, ukiweza kupangilia zile rangi za kitenge na mwili wako unakuwa umependeza sana, kwa sababu unakuwa umevaa vazi zima la nyumbani. Haya mpendwa wangu, niandikie katika comment hapo mavazi gani umeweza kuyafurahia zaidi, mavazi gani umeyapenda, ama vazi gani unalotaka kuliona. Haya mpendwa wangu, tuende mbele kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Vazi zima la kitenge ndio lililoshamiri siku ya leo, lakini pia kuna styling mbalimbali za mishono hiyo, tukianzia na huo ni short dress, mikono yake mizuri imeweza kupendeza. Aina hilo la gauni linavaliwa wakati wa ofisini na sehemu zozote zile, unaweza kuvaa aina ya gauni kama hilo, maana ni very very nice one, lakini pia ni simple. Haya mpendwa wangu, nimeweza kuchanganyia na kitambaa kidogo, lakini angalia mkato wa hiyo nguo, angalia juu mpaka chini ilivyoweza kupendeza, rangi za hiyo nguo, pochi alivyoweza kuibeba hapo, tunaona kabisa ameweza kupendeza sana katika muonekano wa hiyo nguo. Haya, wale wenzangu wa mimi ambao wanapenda red colors, ndio kama hiyo, angalia stone ya hiyo nguo ilivyoweza kushamiri hapo. Outfit imekaa vizuri sana, imekaa poa na muonekano wa hiyo nguo imeweza kushamiri sana. Majani ndio kama hivyo hapo, kitenge kipo chini, juu ipo rangi ya carrot. Haya mpendwa wangu, tuendelee mbele kuangalia mishono ya aina mbalimbali ya wedding nimeweza kuiandaa, lakini mishono hii sio lazima tu kuvaa katika wedding, lakini pia unaweza ukachanganyia na kitenge sehemu husika. Unaweza ukachanganyia na kitenge na ukawa umependeza sana katika muonekano wa vazi zima hilo hapo. Mishono hii inavaliwa sana kipindi cha wedding ama inavaliwa kipindi cha bridal shower, birthday. Unaweza kuvaa aina ya mshono kama huo na ukawa umependeza sana. Jamani vipenzi vyangu, TZ Fashion tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, lakini pia tupo hapa kwa ajili ya kuona mishono ya aina mbalimbali ambayo naiweka, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa, mishono ambayo inaotoka, mishono inaobamba, maana hapa ni bandika bandua. Tunatoa mshono huu, tunaweka mshono huu. Kauli mbiu yetu ni ile ile ya TZ Fashion. Tuliisaka, tukaipata na tukaileta hapa TZ Fashion. Kwa hiyo mpendwa wangu, nahitaji comment nyingi sana katika video hii ambayo nimeweza kuiandaa, hususan vazi zima la kitenge. Umelipendaje au umelielewaje vazi hilo la kitenge? Vazi gani la kitenge limeweza kukukosha zaidi? Kwa hiyo nahitaji comment hapo, lakini pia nimeweza kuweka mshone simple like that cream and papo imeweza kushamiri sana katika muonekano huo wa hilo vazi, lakini pia kuna black kwa mbali tunaiona hapo, short dress nzuri na imeweza kuvutia sana tukiangalia muonekano wake wa hiyo nguo mwanzo hadi mwisho. Angalia kitenge chake cha maua kilivyoweza kukaa katika muonekano mzuri sana. Mpendwa wangu, mimi sina la ziada zaidi ya kuambieni nawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion, mishono ipo mingi, kila siku tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa. Comment hapo chini chochote unachotaka kuandika, niambie hapo chini unataka mshono gani, unatoa mshauri gani, tufanye kitu gani ili tu mpendwa wetu uweze kuenjoy. Bye bye, nawapenda sana, tukutane next video.